Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Wewe kama umeamua kufanya tauba, sasa yachukue yale Mungu aliyokupa uitafutie nyumba ya akhera. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako dogo la dunia. Wahsin kama ahsana Allahu ilayka, uendelee kutenda wema kama jinsi Allah alivyokutendea wema. Ulikuwa ndani ya maasi, umekaa umo salama, sasa umetoka. Ndugu zangu, mtu akiwa ndani ya ulevi, kuacha ulevi si kazi rahisi, lakini kama una maamuzi utaacha ulevi. Mtu akiwa ndani ya zinaa na mademu wake watatu wanne, kuja kuwaacha wote akasema kabisa usinipigie simu, akabadilisha na namba, huyo ni dume, si kitu rahisi. Mtu alikuwa anavuta sigara, sigara ni haramu kwa itifaki ya wanazuoni, wala sio makurubu, ni haramu. Sasa mtu akaamua kuacha sigara, sio kitu rahisi, lakini Allah kamuacha kakaa kwenye vitu hivyo mpaka mimi mwenyewe ameamua basi imetosha. Allah amekufanyia vizuri sana. Kwa hiyo wahsin kama ahsana Allahu ilaika, na wewe fanya vizuri kama Mungu alivyokufanyia vizuri. Mshukuru kwa kukutoa katika maasi, mshukuru kwa kukupa uzinduzi ukazinduka ukaingia katika toa. Shukuru sana, maana ukifia humo umekufa kifo cha uzembe. Mtu anayekufa na dhambi na ana uwezo wa kuitubia anakufa kifo cha uzembe. Unajua wewe ni mzinifu, unajua kama wewe ni mlevi, unajua kama wewe huswali swala tano, kisha una nafasi ya kutubia hautubii mpaka mauti yanakukuta humo ndani ya zinaa. Kuwa na mke wako mkafanya mapenzi ndani ya ndoa vina faida kuliko zinaa. Sasa wewe ukafa na zinaa, si umekufa mjinga? Au ukafa unalewa, kufa mjinga. Matunda mangapi ya juisi yalikuwepo kunywa? Lakini hilo haliwezekani mpaka nafsi iseme imetosha, na uhisabu na uiulize, toka umefanya umepata nini wewe nafsi? Mtu akikupa kalamu na karatasi uandike zinaa, pombe na mengine. Nataja zinaa na pombe makusudi kwa sababu jamii yetu imeathirika na zinaa na pombe. Sasa watu tuache pombe, na Mtume amesema alkhamru ummul fawahisha, pombe ndiye mama wa makosa. Huwezi kuwa ni mlevi ukakosa kuzini, huwezi kuwa ni mlevi ukakosa kutukana, haiwezekani. Na ni vitu vinakwenda sambamba. Sasa wale ambao tumeamua kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, turejee kwa Allah. Siku moja utakuwa wewe na Allah face to face, huna utakalomwambia.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.